Kwanza kabisa niwaambie, Juma ni mtu wangu, Aggrey ni mtu wangu, sawa. Lakini kwenye simtetei Lokole na siko hapa kwa ajili ya kumtetea mtu, ila ninaongea ukweli ambao upo. Yaani nataka niongee tu fact ambayo ipo, sawa. Mtu kama Lokole alikuwa na haki ya kufanya interview, na kingine Lokole yeye hajaita interview, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Nyinyi mlikuja kwa ajili ya kumpokea mtu mwingine, sawa, ndio mkakutana na sisi kwa bahati mbaya, sijui unanielewa. Lokole ana haki ya kuongea kitu chochote atapojisikia yeye, na ni lazima na lazima aongee ukweli. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa amemtafuta kwa sababu Lokole ana rafiki yake, ana Kajala, ana nani, ana nani, sawa. Lakini aliona kwamba sawa, ngoja niende na Wema, sawa, wote ni familia yake, lakini amesema tu acha tuende na nani, na Wema. Whozu ni familia yetu, Wema ni familia yetu. Wako sawa, tuko nao, hawako sawa, tuko nao wote, na tunapenda kuwaona wakiwa pamoja, hatupendi kabisa. Yes, na muda mwingine Wema huwa anamtafutaga Lokole kuongea naye hivyo, kupiga story hapa na pale. Sasa hii issue iliyotokea, Lokole lazima ajisikie vibaya, si umenielewa? Yaani kwa kawaida lazima ajisikie vibaya kwa sababu kuna mtu wa watu kule. Je, akionekana kama yeye kuna uongo ameufanya ili apate udanganyifu wa kuiba au atie hela mfukoni, kwa sababu yeye alikuwa ni kazi na huyo bosi ni ana duka la mawigi, tumeenda kufanya naye kikao, umeelewa?
Labda atie hela mfukoni
Na Wema itakuwa aende
kwa ajili kwenye mazungumzo ya jambo fulani ya kibiashara.
kwa hiyo kwa sababu ya mazungumzo na alikuwa anapewa hela. Ehe. Sasa inakuwaje? Mwisho wa siku Wema kapigiwa simu Jumamosi. Kwanza alianza kuongea na mimi. Mimi nilikuwa niko na kina Kajala wapi? Mwanza. Alianza kuongea na mimi. Akasemaje, bwana Masha vipi, njoo tujue nyama. Nikamwambia hivi sawa nitakuja, lakini sasa mimi niko safari, niko Mwanza. Ushaelewa? Nikamwambia sawa nitakuja kwenye kuchoma nyama ila tunasafiri. Tiketi sijatumia mpaka muda, nikasema kusafiri lazima tusafiri. Tiketi atatuma, ngoja niongee na Lokole na kurudia au nikija huko tutaongea kuhusu safari. Sikuenda, lakini Lokole muda huo nakata simu ya Wema akanipigia, akaniambia tiketi tumepeleka mbele, tutaenda Jumatatu.
Matatu.
Umeelewa? Ehe, hatutoenda tena kesho. Nikamwambia hivi naomba umpigie simu Wema. Wema akapigiwa simu akaongea naye. Sawa, akakubali haina shida, jioni jioni, na yeye ndo kachagua ndege ya jioni. Sawa, saa 5 Jumatatu asubuhi Wema anatumiwa tiketi na Lokole saa 5 asubuhi na dakika 45, message iko pale inaonyesha, si umenielewa?
Anatumia tena asubuhi, anatumia tiketi ya ndege.
Wema yeye kiukweli kabisa hakujibu, kanyamaza. Tunampigia hapokei. Pale pale saa 5 itakuwa kusema yule ange cancel kwa sababu yule amekata go and return na sio sala ya ticket tu.
Bana, kuna dharura imejitokeza moja na
Yule dada watu amechukua Movenpick Hotel, amelipia magharama kibao. Mtu utakuwa sawa? Lokole anaweza kuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Ndiyo, Wema nampenda, ni rafiki yangu, lakini kwa kitendo hiki amekosea. Siku nyingine atakuwa kusema ukweli, bwana, mimi hiki kitu hakiwezekani. Sisi tumeshazoea, tunakaa naye tunapiga naye story, hatujui kama ana matatizo mengine ambayo ukimpa kazi hafanyi. Kwa sababu siku itakuja dili kubwa, mtu atataka kumpa, ataogopa kupitia hii story.
Okay, labda okay.
Kupitia historia
Ataona kabisa huyu mtu unaweza nikampa kazi akalala.
Okay.
hapa
Masha, mara nyingi Wema anatajwa kwamba ni mtu mpole na ni mwenye hekima sana.
Ni mpole, ni mtu mzuri.
Labda maybe labda pengine anapigiwa simu, labda alikuwa labda amepitiwa, labda pengine
Kutwa nzima, kutwa nzima. Hakuna mtu yote wa kutwa nzima ambaye apokee.
na arrangement ya safari unaifahamu kwamba
Yaani kila kitu anakijua. Sisi tumepiga simu tumwambia yuko ndani na Whozu, wametulia na mume wake. Simu kaacha sebuleni.
Unadhani labda pengine Whozu ndo anamdanganya kwamba sio anatoka toka, labda ampikie vyakula vinono na nini?
Ah, siwezi kujua. Siwezi kuongelea hiyo, hatuwezi jua. Kama ukipiga simu anapikiwa uji hatuwezi jua, labda usiku alikuwa anampikia uji Whozu kwamba Masha astahili. Umeona, anaona kama anamdhalilisha kwenye nyumba yake. Mwingine anaweza akaona tu labda Masha kuwa naye karibu akaona tu ovyo. Mwingine anaona sistahili kuwa na Moze kwa sababu ya hela yangu mimi ninavyoitafuta. Kwa hiyo ina maana ikitokea mtu yote akanipigia simu tu akaniambia Masha, unatakiwa uje ufanye kazi, mimi ni mtu ambaye silali. Unikuti nalala. Ndio maana Jumapili unanikuta niko Small Planet, Jumatatu asubuhi mimi ninavyotoka Small Planet saa 4 sijala, mimi natoka Small Planet saa 3 kwa sababu nina kikundi cha watu kama 30 natakiwa kuwalipa. Wote ni wafanyakazi wangu.
saa 3 asubuhi.
Yes. Nikimaliza kazi Jumapili ile saa 3 niko pale mpaka saa 3 namaliza kufanya hivi, nichukue hela niwalipe watu, nihangaike. Saa 3 ndo naondoka nyumbani. Nikifika nyumbani naoga, naenda kushuti tashtiti ya DSTV. Nikishatoka kushuti tashtiti labda ndio nitalala. Jumanne nina kazi zangu nyingine ambazo watu hawazijui, nazifanya ziko private. Jumatano nafanya kazi, niko kwenye masidilia si manini. Alhamisi niko busy muda wote, siwezi kulala. Umeelewa?
Nataka nifahamu comment yako Masha kwenye hiki ambacho kimetokea kati ya Juma na Aggrey. Unahisi Juma alikuwa sawa kupanic vile mpaka kutaja mambo ya Wema na Aggrey au kuna namna Juma
Juma yeye alikuwa yuko sawa kwa sababu hela ya watu imepotea. Sio unanisikiza mwandishi wa habari au unataka unipigishe umeme? Maana hapa kama kuna umeme unaupigisha ili chete zilie ta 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 ta, hapana. Juma alikuwa ana haki ya kuongea chochote kwa sababu hela ya watu imepotea.
Na huyo mama ataonaje? Aone kwamba Juma kwamba yeye alikuwa tu amemuongopea? Au ina maana hapa inaonekana kabisa yule mama anakuja kuona kwamba sisi tumetumia, yani kama tumetumia nini tuseme? Yani tumetumia kwamba kumtaja Wema ili twende huko. Wewe uone kama itaonekana hiyo picha? Sio nzuri.
Kwamba mliniambia mnakuja na Wema alafu simuoni.
Mlisema mnakuja na Wema. Sawa? Na yeye Wema pia kama angekuwa msababu alimcheki Wema mpaka sasa hivi, labda tumuulize Lokole. Alimcheki. Yani hapa ningekuwa na simu ningempigia namba Lokole. Nimpigie mimi hapa. Nimuulize alimcheki kumwambia bwana mimi nilikuwa naumwa au na emergency. Alimtafuta kumwambia? Hakusema. Na maana sasa angetuma message au hata tuko tuvoenda kule angetuma ujumbe au voice note, nimeshindwa kwenda kwa sababu ya kaza ya kaza ya kaza. Wema pengine hata Lokole asingefanya interview, angechukua shida angemuonesha bosi, bwana Wema huyu hapa amesema hayupo. Lakini tumetuma tiketi, Wema hajaongea chochote, simu tunapiga hajapokea, hajajibu message. Vipi yule bosi ataona vipi? Na mtandaoni ndio wasaa wote tunakutana huko. Kwa lazima tukutane mtandaoni.
Kauli ya Gray kwamba mlichoenda kukifanya hakieleweki.
Lazima. Gray bwana, yeye ameongea tu kwa sababu ametoka. Unajua ametoka tu huko ameamua kujibu anavyojibu yeye. Kwa hiyo kila mtu anajitetea kivyake. Si unanielewa? Mimi nikiangalia interview ya Gray ya Lokole haina makosa yote. Sio kwamba namtetea ni BFF wangu, hapana, na wala sio BFF wangu, ni kakaangu. Simtetei. Hiyo interview haiwezi kuwa, yani haina matatizo yoyote. Kwa sababu kwa muda huu mtu anapofanya makosa ukiwa wewe, naomba tu kuuliza, unatakiwa ufanye nini? So unakuwa tu ya kwako moyoni. Yeye ametoa moyoni. Hata Gray pia hakutakiwa kujibu, itakuwa tu anyamaze. Yeye anatakiwa muelewe Juma.
Lakini
Yeye anajua tumeingia hasara gani.
Asema mlienda kusifia matajiri.
Tumeenda kusifia yule dada ana duka la mawigi na mtaona wiki ijayo tunarudi tena. Tutaenda na mtu mwingine. Hiyo ni tangazo. Anatangaza tumeenda kuangalia duka, tumeenda kulikagua duka. Yule dada ana apartment atakuwa kutangaziwa. Kuna vitu kibao vinatakiwa kufanyika. Hakuna mtu alienda kucheza. Haya sawa, sisi tumeenda kule na maka tumeenda kwenye kikao, haturuhusiwi kwenda bar. Haturuhusiwi kwenda kutembea, haturuhusiwi kwenda apartment kula. Huyu Gray atupishi.
Okay, kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba Mashalove Juma Lokole Kajala ni mwanao sana, mshikaji wao. Labda kwa nini msingepeleka dili kwa Kajala?
Hapana, yani issue unatakiwa uelewe. Kwa muda huo sisi, kwa sababu kwanza Lokole alikuwa anaongea na Wema. Si umenielewa? Yaani sijui niwekeje. Anyway, ndio hivyo vitu vishatokea.
Vishatokea, sawa. Dada, tulitaka tuweke tu hilo sawa bwana, lakini mwisho wa siku wewe pia una mambo yako na maisha yako na vitu vinaenda. Yuko poa lakini mister.
Mimi nashukuru sana mwanamume wangu niko naye sawa, sio kuachana leo wala kesho. Tunapendana, yani penzi letu liko ndani ndani na bwana nimemchukua nimemweka hapa yuko juu juu. Aendi popote, atoki mtu aingii mtu, yani tunapendana, tuna raha zetu, tunaishi vizuri na hamna kuachana.
Hujawahi kumwendea kwa mganga?
Kwa mganga mimi lazima niende. Kwa mganga nani aende? Nikimwona tu anasheki na loga. Sawa, ili akili yake Moze ikae sawa.
Ikae sawa. Kwa hiyo kumwendea unakiri ulishawahi.
Naenda muendea kwa mganga, nachoma dawa na dawa lazima nimpe.
Ni mipango yenu kwenye mwaka huu 2026 kufunga ndoa?
Kwa mpango huu kiukweli kabisa kwa swala la ndoa, kwa sababu Moze aliniahidi atanioa tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Sasa hii tarehe ngapi ya leo?
Leo tarehe 21 na 22.
Leo tarehe 20 na ngapi? Si 21, si 22. Ina maana kama alishaniahidi tarehe 3 na tarehe 3 imepita, basi ina maana hapo labda atakuwa hajajipanga. Tuangalie mwaka mwingine.
Na hajalizungumzia kabisa.
Hajalizungumzia, alishaniahidi na nikaandaa kina Bimasha, lakini kwenye kundoa hakutokea. Sasa nitafanyaje? Imani tunakaa pamoja, kikubwa bwana nalala naye, naamka naye, naoga naye. Ehe. Natoka naye muda wote, namiliki bwana.
Hatari.
Ha.
Ni kama bwana mambo ya Harmonize na Kajala wa Mbeya sasa wanatakiwa tu wakae kimya. Mara mara utasikia wameachana, mara
Kiukweli kabisa mimi mwenyewe tu ninafurahia Kajala kuwa na Harmonize kiukweli, na nimeona leo wameenda kwenye nini wanaita kwenye gym, wamefanya mazoezi pamoja, yani mambo kama hiyo ndio tunamisi. Tusipoona usije, unajua Kajala na Harmonize, acha niwaambie, wasije wakakaa baadaye wakaona kwamba mbona kama wanashurutisha sisi tufanye hivi. No, kutokana hiyo kapo tushaizoea kuona wanaenda mazoezini, tushazoea wanaekaeka, mara wanakula, mara wanapiga picha, mara wamevashana pete, mara wamevua, mara wamebana shingoni. Ndio vitu ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo sisi tukiwaona wako vile wanaenda gym ndio tunafurahia. Hamtatuona kuchamba, sisi tutoleeni picha za kutosha za gym. Hatutachamba, tutafanya nini?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.